Uwezo na nafasi ya kuwafahamu mengi kuhusiana na muziki wa Bongo Flava unao mikononi mwako. Mimi naitwa Brown Breezy Flixer, karibu sana kwenye Bongo Extreme kwa siku ya leo ambako nimetembelea studio za Moja Moja Records ambako huku anapatikana producer mzuri sana na mkubwa wa muziki wa kizazi kipya. Namzungumzia Zesti ambaye ameshafanya ngoma nyingi sana na nyimbo nyingi sana ambazo ametengeneza zipo kwenye rotation muda huu hapa. Asante sana kwa yeye ambaye umesubscribe tayari kwenye Duplex TV, lakini pia asante sana kwa yeye ambaye mpaka sasa hivi bado unaendelea kuitazama Bongo Extreme. Tuko na Zesti hapa kati, tutamweka sawa na atatuambia mambo mengi sana kuhusiana na yeye, pia muziki ambao anautengeneza. Mambo vipi mzee?
Shwari, nakwaje?
Kama kawa, shukrani sana kufika, tunafika kwenye studio yako, umetukaribisha, tunashukuru sana. Lakini pia ndio interview yako ya kwanza kupitia Duplex TV, karibu sana.
Da, asante sana, nashukuru. Karibuni bana katika ofisi yetu Moja Moja Empire kama hivi mnavyoona.
Moja Moja Empire. Karibu sana, tuko Tabata bana. Ukifika hapa nini wasiliana na Zesti mwenyewe utaweza kufika, au sio? Yes, Zesti tunakufahamu kama producer ambaye umetengeneza ngoma nyingi sana za Bongo Flava, ila Watanzania ambao wanafahamu mziki wako hawakufahamu wewe mwenyewe. Hebu wape nafasi ya kujua vizuri Zesti ni nani na production ulianza lini?
Kwa kifupi tu, mimi music production nilianzia nikiwa Mbeya. Mbeya ndo kulikuwa kuna studio yangu ambayo ilikuwa inaitwa Moja Moja Records, na baadaye baada ya kuanzisha Mbeya studio nikakaa nikafanya mziki kule. Baada ya kuona kama challenge kule kidogo inakuwa sio kubwa sana, tofauti na huku mjini kwenyewe ambako tuseme studios nyingi zipo, ma producers wengi wapo huku. Kwa hiyo ikabidi nihamie huku, nikahamia katika studio moja inaitwa Plexit Records. Nikakaa kama miaka 3 hivi nadhani. Baada ya kukaa miaka 3 nikaamua sasa nije kufungua studio yangu mwenyewe hapa hapa mjini, inaitwa Moja Moja Empire, ndo kama hivyo.
Yes, inaitwa Moja Moja Empire, ndo kama hii hapa. Kikubwa ambacho nimekielewa kutoka kwa Zesti ni kwamba alikuwa Mbeya lakini aliona challenge kule hakuna. Yaani kitu ambacho kijana anatakiwa kujifunze kwamba uko sehemu ambayo challenge hakuna, ina maana huwezi kuendelea. Ndio maana akaamua kutoka Mbeya ambako studio bado haziko nyingi, akaja Bongo ambako studio ziko nyingi sana, wasanii wako wengi sana. Just imagine mtu mwenye upeo wa kiasi kwa kufikiria kwamba huku challenge hakuna, ngoja nizifuate challenge. Na ili zifuate challenge unatakiwa uwe mtu mmoja mwenye busara sana na hekima ya hali ya juu. Hongera sana mzee.
Ah, nashukuru sana.
Yes, sasa kuna wimbi la maproducer wengi sana ambao wanajitokeza Tanzania. Wengine wanasomea, wengine hawajasomea. Uko upande wako imekaaje? Umepita pita shule kidogo au?
Yeah, yani sio hivi hivi. Unajua watu wanachofikiria sana, wanafikiria kwamba labda ukaenda kwenye chuo fulani ndio elimu kubwa.
Sawa sawa.
Lakini unajua siku hizi kila kitu ambacho unachokiona wewe unaweza ukakisoma. Kama ili mradi tu elimu yako ambayo ulionayo ambayo iliyokuongoza vizuri. Kikubwa ni kwamba asilimia kubwa vijana wengi sasa wamekuwa na elimu ambayo inawaongoza, ambayo inaweza ikakuongoza kufanya jambo lolote. Unaweza ukaamua ukawa director wa video, lakini kuna elimu ambayo inaweza ikakuongoza wewe, elimu ile ya darasani ikakufanya mpaka wewe ukaweza kuwa director wa video, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo viko online.
Sawa sawa.
Kusoma online kwenyewe na kwenyewe ni shule, umeshaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo nimesoma, mimi siwezi nikasema sijasoma, nimesomea production, ndio maana mpaka hapa nilipofikia nimeweza kufikia, naweza nikafanya mziki ambao kila Mtanzania akasikia. Ina maana tayari nina elimu ya kile kitu ambacho nachokifanya.
Yes, the indirect education ambayo anaipata mshikaji kupitia online na vitu vingine kama hizo. Sasa cha kujifunza ni kwamba usibweteke kusema kwamba hujui eti kwa sababu hujaenda shule sijui nini. Pitia pitia online mzee, kuna madini kibao ambayo yapo sasa hivi. Yeah, vitu viko wazi sana. Vitu viko wazi sana. Zesti, chemistry yako imeonekana kubwa sana na kijana Aslay ambaye at least takriban ngoma 10 sasa hivi nafikiri ametoa hapa kwako na amezitoa hizo mfululizo. Chemistry ya wewe na Aslay imetoka wapi?
Kwanza nikija kwenye lile swala la hiyo chemistry. Unajua tunapozungumzia chemistry una maana kuna ushirikiano mzuri ambao upo baina yetu. Moja kwa moja tunaenda direct kuna ule ushirikiano mzuri wa vipaji viwili ambao vilivyokutana. Aslay ana kipaji kizuri cha kuimba, lakini hata mimi mwenyewe pia na kipaji kizuri cha kuproduce. Kwa hiyo tulivyokutana tukaamua tulivyokutana sasa ndo tukatengeneza hiyo chemistry nzuri ambayo mpaka inaweza tukatengeneza nyimbo nyingi ambazo zikawa karibia zote, yani asilimia kubwa nyingi ni hits kubwa ndani ya Tanzania. Kikubwa tulipoanzia mimi na Aslay, first time mimi na Aslay tulikutana katika studio ya Plexit Records. Tukafanya wimbo ambao unaitwa Kasema Mama.
Lakini ule wimbo haukufanya vizuri kwa sababu kipindi hicho wakati tumeufanya huo wimbo, baadaye ndio ikawa imeanzishwa ya Moto Band. Kwa hiyo ile project za Aslay kama Aslay kusimama zikawa zipo, zikawa zimekufa, kwa hiyo ikawa imeanzishwa ya Moto Band.
Sasa.
Kwa hiyo tulikuwa tuna kitu ambacho tulishakuwa tumekifanya kilikuwa kikubwa ambacho kilikuwa kinaleta mwanga mzuri mbele yetu, lakini baada ya kuanzishwa ya Moto Band ikabidi kitulizwe pembeni. Kwa hiyo baada ya kukutana hapo, kila mtu akawa amebakia na memory kwamba da, jamaa anaweza akanifanyia kitu kizuri na mwenyewe nikaa naamini Aslay ni mwanamuziki mzuri, anaweza akafanya kitu kikubwa.
Sasa.
Kwa hiyo baadaye mimi nilipokuja kufungua studio yangu ya Moja Moja, kwa sababu nilikuwa katika zile hatua za mwanzo ambazo naweza unajua unapoanza biashara yoyote lazima ufikirie swala la kufanya promotion.
Sawa sawa.
Na unapofikiria swala la kufanya promotion lazima uinvest, yani utumie pesa ili uweze kunani biashara yako wewe watu waweze kuiona. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nilikifikiria moja kwa moja direct, nilifikiria kuwatafuta wasanii ambao mimi nawaona, ambao nikifanya nao kitu kinaweza kikatengeneza chemistry nzuri au kikaleta picha nzuri ambayo kila mtu akisikiliza, combination nzuri, kila mtu ambaye atasikiliza ataona kwamba hapa kuna kitu kizuri na kuna kitu kikubwa. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye nilimfikiria kwanza nilimfikiria Kala Jeremiah, na nikafanya naye wimbo wa kwanza ambao ulikuwa unaitwa Wanandoto. Nafungua tu studio, wimbo wa kwanza kutengeneza ulikuwa ni wa Kala Jeremiah Wanandoto, ambao ukafanya vizuri, ukaniletea tuzo, ukaleta tuzo, Kala akapata tuzo ya Society Watch.
Sana. Society, yeah.
Alivyoipata ile akaja akanikabidhi mimi hapa, na mpaka saizi ipo hapa ofisini tuko nayo pale.
Kujikoni.
Kwa hiyo mtu wa pili ambaye mimi nilimfocus Aslay, kwa sababu niliona kuna kitu ambacho ni kikubwa ambacho anacho na mimi mwenyewe nina kitu kikubwa. Kwa hiyo tukifanya combination yetu, tukitengeneza kitu fulani kizuri, kitaweza kuzaa matunda. Kwa hiyo matarajio yangu ndo ambayo yaliweza kufanya, yani tuseme nilishafikiria kitu ambacho nilikitarajia ndo kikaweza kuja kukua mpaka hivi. Unaweza ukaja ukanitafuta ukaja kufanya interview na mimi. Ina maana kuna kitu ambacho nilichokifanya, nimehangaika kufanya promotion, lakini promotion yangu mimi niliifanya kitofauti. Sikutaka kuhangaika wala kucomplicate, ila niliangalia tu wale watu ambao unaona huyu ana uwezo wa kufanya kitu kizuri na mimi, huyu anaweza kufanya kitu kizuri na mimi, ndo nikawaita nikafanya nao kazi, ndo kama hivyo unaweza kuona.
Yeah. Mimi nafikiri umeelewa sana mshikaji kuhusiana na promotion na vitu vingine kama hivyo, na story kubwa ambayo imemleta Aslay kwake ama imewakutanisha yeye na Aslay, pamoja na kuwa na mziki mzuri, lakini pia kipaji. Alikiangalia kipaji cha Aslay, lakini Aslay pia akaona kuna kitu ndani ya Zesti akaamua kufanya naye kazi. Zesti, mziki wa Bongo Flava kwenye upande wa production sasa hivi unakuwa kama kila producer anajitahidi kutoka na engo yake, anamaanisha kwamba kila producer anakuwa na sound yake, right? Hichi kitu kina uinua mziki wa Bongo Flava au kina ushusha? Ni Zesti ana kazi, ana mziki wake fulani, ana mziki wake, hiki kitu imekaaje?
Sidhani kama kinashusha, ila bali kinaendelea kuongeza market yetu, kwa sababu hatuwezi watu wote tukawa tuna sound moja. Wote tukiwa na sound moja, na maana muziki wetu sisi hapa hauwezi kuwa na changamoto. Kwa watu, no, wale watu ambao mimi nawaita ndo kama wateja wa huu muziki, wanapenda wapate kila siku kitu kipya, wapate ladha mpya, wasikie kitu bora zaidi kutoka kwa kila mtu. Kwa hiyo inapokuwa kila mtu anakuja na sound yake, inafanya muziki wetu unaendelea kuwa mkubwa na inazidi kuongeza ule utamu. Unapozungumzia utamu, tunaongeza ule utamu wa muziki, kwamba ukikosa ladha fulani kutoka kwa Zesti utaipata kwa producer mwingine, utapata kwa producer mwingine. Kwa pili, yani pia inatufanya kila siku tunazidi kuwa wabunifu, kwa sababu huyu akileta flavor hii, wewe unajaribu kukaa unamsikiliza mwenzio, unamsikiliza, huyu ana kitu hiki, basi mimi ngoja nifanye hiki hapa ili kuweza kutengeneza kuleta competition.
Yeah, okay.
Kwa sound tofauti tofauti zinatusaidia sana, afu zinasaidia sana muziki wetu unaendelea kukua mkubwa.
Sawa sawa, sound tofauti tofauti zinasaidia mziki kukua, sio changamoto wala sio issue kubwa sana, usio bali maneno yake Zesti ambaye niko naye hapa ndani kupitia Moja Moja Empire ambako ndiko anakofanyia kazi. Duplex TV ndio unaitazama mdau hapa, lakini pia Bongo Extreme ndio kipindi ambacho kipo hewani. Asante sana kwa ambaye bado unaendelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Bwana Zesti, sasa hivi tumeona kuna hii issue ya ngoma za wasanii wa Bongo Flava, kufungiwa. Kuna baadhi ambazo zimekaba miaka 4 5, zikaja zinafungiwa jana juzi. Producer kama producer ana mchango gani katika kuongeza ama kuadd zile idea za msanii ama kuziongezea idea za msanii kwenye ngoma yake? Yaani ngoma ya msanii, wewe una nafasi gani kwenye kuweka idea zako pale na kumsaidia kurekebisha baadhi ya vitu?
Yani in short ni kwamba mziki mpaka unaweza ukaja ukawa umekuja studio kuja kufanyika. Kwanza jambo la kwanza, msanii yeye ndo anakuwa na chaguo lake, ana choice ya nifanye kazi na nani. Kwa hiyo mpaka ameweza kuja kwako wewe, amekuja labda kwangu mimi hapa kuja kufanya kazi hapa, ni lazima kunakuwa kuna ushirikiano mzuri ambao wa karibu ambao unakuwepo baina yangu mimi na yeye. Pengine yeye anaweza akawa ana kitu ana feeling nacho katika kichwa chake, hata kwenye beat akanishauri fanya hivi, au hata kwenye sauti akaniambia basi fanya hivi, fanya hivi, na mimi pia naweza nikamshauri kitu kwamba bwana, hapa kuna kitu hiki na hiki, kuna neno hili na hili hapa, hili hapa sio zuri, hili hapa zuri, hili hapa. Kufungiwa kwa muziki mi naona si kwamba ni tatizo kubwa, ila mimi naweza nikalirudisha lile tatizo linarudi kwetu sisi wenyewe tu, yani kuanzia kwetu maproducer mpaka wasanii, kwa sababu tunatakiwa tufanye vitu ambavyo kama tunavyovipresent kwenye jamii viendane na ile maadili yetu. Mi sioni kama kuna ubaya wowote ambao upo kwenye kufungia nyimbo. Naona kuna usahihi upo, lakini sema tu kilichokuwa kimelose ni ule wakati ambao uliotumika. Umeshaelewa? Labda kwa ushauri wangu, labda kwa serikali wawe makini kuanzia kwenye nyimbo toka zinavyotoka. Wasubiri nyimbo mpaka inaweza ikakaa muda mrefu, ikakaa miaka miwili mitatu, afu baadaye ndio wanakuja kufungia. Nyimbo imeshakuwa kubwa, afu baadaye wanakuja kuifungia. Unafungiaje sasa nyimbo kubwa ambayo kila mtu anayo, imeiti mpaka imechuja?
Sawa sawa.
Yaani kwamba kikubwa tu serikali iweze kuangalia time ambayo inatumia, huo wakati ambao inatumia kufungia hizo nyimbo, kwamba inatoka nyimbo saizi, wawe ni watu makini wa kufuatilia. Hii ya kukaa muda mrefu inaonyesha ni jinsi gani inakuwa serikali haifuatilii.
Sawa sawa.
Yaani hapa kuna labda tuseme kuna hili baraza letu la sanaa linakuwa alifuatilii ili swala, aliko nao makini. Kuwa makini ni kufuatilia vile vitu ambavyo viko kwa muda huo huo. Nyimbo inatoka leo, unaiona haina maadili, izuie.
Damp, yeah. Okay.
Izuie, sio nasubiri nyimbo mpaka inaleta madhara inakuwa kubwa, baadaye inakuja kufungia. Hapo ni tatizo, lakini tatizo sioni tatizo pale kwenye ambapo panakuwa hapana maadili. Kwamba nyimbo haina maadili kufungiwa ni sawa.
Yes, ni maoni yake producer kutoka Moja Moja Empire Zesti, ambaye yeye pia ameishauri serikali kupitia Baraza la Sanaa Tanzania kwamba watakiwa wafungie ama waziangalie ngoma ambazo wanahisi hazina maadili mapema kabla ya zile ngoma kuleta madhara katika jamii yetu. Sasa mfano labda Kala kaja ana mistari yake ambayo unajua kabisa, unajua uimbaji wa Kala na nyimbo anazozitoa zinaigusa serikali kwa upande mmoja au mwingine, yani hata kama ni ushauri anaupeleka direct. Umeshawahi kumshauri bwana Kala hicho kitu hapa ondoa, fanya hivi, au ngoma yoyote mtu kaja karekodi afu unaona sasa hii ngoma ndivyo sivyo, ushawahi kutoa ushauri wako kumsaidia msanii? Na je, ina madhara au ina faida kwako?
Hilo ni jambo la muhimu sana sana. Unajua production sio production tu ya kupiga midundo mpaka mtu kaitwa producer, sio kupiga tu midundo ukafanya mixing, lakini production inaanzia kwa kwenye message ya muziki ambao unaotengeneza wewe. Lazima ufuatilie ile message ambayo iliyopo ndani. Hii message hata mimi nikisikiliza nyumbani, pengine mimi mwenyewe na wazazi wangu, umeshaelewa? Sasa endapo nimekaa na familia yangu nyumbani, labda ninapiga picha, nimekaa na babangu, nimekaa na mamangu hapa, umeshaelewa? Message ile pale anayoipata mzazi wangu mimi katika kile kitu ambacho ninachokifanya kweli inakuwa sahihi. Jambo la kwanza lazima nilizingatie hilo. Lazima message iwe sahihi, iwe nzuri. Hata kama unalenga jambo fulani, unalenga jambo fulani kulizungumzia, unalenga hata kuizungumzia serikali, kama utaweza kuzungumza kitu ambacho kitakuwa kiko tofauti naona na jinsi serikali yetu jinsi ilivyo, lazima nitoe ushauri kwamba hapa kuna utofauti, natakiwa tufanye hivi na hivi. Lazima tushauriane, tuelewane, tufanye kazi kwa kuelewana, bwana, hapa hivi hivi. Kama hataki mtu na iko radhi kumwacha aende. Yeah.
Ni moja kati ya vitu ambavyo jamaa amevifunguka ambavyo ni vya ukweli pia, kwamba kama una mistari yako inakuwa ndivyo sivyo, anakushauri tubadilishe, lakini ukikataa yuko radhi uende. Ni ujasiri ambao nafikiri maproducer wachache sana hapa Tanzania wanao, kwamba kukataa pesa kutokana na kunyosha maadili yako wewe kama msanii ni kitu kizuri sana. Zesti, kwa sasa hivi kwa nyakati tofauti imeonekana kuwa maproducer kama waandaaji wa muziki ile faida ya muziki haionekani kama inavyoonekana kwa wasanii ama kama inavyoonekana kwa madirector. Nafikiri kwenye masuala mazima ya mikataba labda ile caller tunes na vitu vingine kama hizo, kama mnanyonywa hivi. Kwa maproducer wengi nimewasikia akisema hivyo, kwa upande wako ikoje?
Kwa upande wangu mimi sioni kama nanyonywa. Kwa sababu vitu vyote ambavyo navyovifanya mimi hapa navifanya kwa kuangalia ile faida yangu. Faida yangu kwa kile kitu ambacho nachokifanya. Umeshaelewa? Na labda nikupe mfano, mimi nimefungua studio hapa. Umeshaelewa? Ili studio yangu iweze kupata nafasi, natakiwa nifanye nini?
Promotion.
Nifanye promotion. Kwani ninavyotakiwa nifanye promotion, lazima nitumie muda wangu mwingi sana kwa ajili ya promotion, kwa sababu hakuna bidhaa ambayo inaweza ikafika tu kwa mtu hivi hivi kirahisi rahisi bila kutangazwa.
Ndio.
Umeshaelewa? Unaposema unanyonywa, ni unanyonywa kutokana na makubaliano yako wewe na yule mtu ambaye unafanya naye kazi.
Sawa sawa.
Umeshaelewa? Mimi hapa sioni kama nanyonywa kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nilivyovitarget. Unajua tunapozungumzia swala la labda tunapokuja kwenye swala la fursa yangu mimi mtu binafsi, ile fursa yangu mimi naichangamkia vipi? Naichangamkia kwa kuweza kuangalia kitu gani ambacho natakiwa nikifanye mbele ya nani, mbele ya jamii, ili kila mtu aweze kuangalia mimi bidhaa yangu katika ile fursa yangu, ili iweze kunipa maisha. Kwa hiyo asilimia kubwa producers wengi wanalalamika, lakini wanalalamika bila kuwa na yani tuseme bila kuwa na ule, yani kuwa na ile logic ambayo iliyonyooka kabisa kwamba bwana hapa hapa tunakosewa.
Tunakosewa.
Lakini unakosewa wewe. Moja, asilimia kubwa producers wengi ndio wanaowaita wasanii waende kufanya kazi katika studio zao.
Mpya hiyo, chukua.
Umeshaelewa? Asilimia kubwa wengi, hiyo mimi ninavyojua, wengi wanafanya sana kazi za bure, wanaita wasanii wakubwa wanakuja wanafanya kazi katika studio zao. Lakini ukimwangalia huyo mtu ambaye anaita wasanii wakubwa kuja kufanya kazi katika studio zake, kuna kitu ambacho yeye anakipata. Yule ambaye wewe unaweza kwa mfano kama hivi mimi nimemuita Aslay, bwana njoo ufanye kazi kwangu. Umeshaelewa? Ukala njoo ufanye kazi kwangu mimi hapa ili niweze kupata promotion. Hiyo promotion nikimchukua msanii mdogo kutoka mtaani. Umeshaelewa? Nikamchukua tu msanii mdogo, bwana njoo kwangu tufanye kazi, tutafanya promotion, tutafika. Utatumia muda mwingi sana, muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Alafu media yetu ya kibongo haina sana, yani tuseme kwa ujumla media zote duniani hazisikilizi sana wasanii wadogo zaidi ya wasanii wakubwa.
Ndio.
Umeshaelewa? Kwa leo hii wewe ukitaka kumjua producer wa Marekani labda akafanya nyimbo na Rick Ross. Lakini producer kutoka huko underground huko chini akafanya na msanii underground, kumjua ni kazi, labda itokee tu kwamba imetokea tu kwamba bana kazi yao imetokea imependwa, baadaye wameweza kuvumilia. Kama una moyo wa uvumilivu ukaweza kuvumilia kwa muda mrefu ukafanya hivyo. Lakini producers mimi sioni kama wananyonywa, kwa sababu hata kama wananyonywa huko kunyonywa wanataka wenyewe. Kama utaki usikubaliane na huo mfumo, kataa. Umeshaelewa? Utamlaumu mfano kama Kala Jeremiah, utasema bwana Kala Jeremiah mimi ananinyonya, mimi nitamlaumu. Aya, ananinyonya. Kala Jeremiah kaanza muziki lini?
Kitambo.
Umeshaelewa? Aslay kaanza muziki lini?
Kitambo.
Kaanza kitambo. Ina maana hata yeye mwenyewe katika zile hustling zake toka alipotoka mpaka alipofika, pengine saizi yeye ndo anapata ahueni.
Yeah, of course.
Wewe umeanza muziki juzi tu wewe wa production. Umeshaelewa? Unataka uwe na mafanikio ya haraka makubwa, mwende sawa. Umeshaelewa? Kwa ili uweze kutumia fursa yako wewe hapo, lazima utengeneze kwanza, kitu cha kwanza lazima utengeneze ile brand yako. Umeshaelewa? Brand yako inapokuwa kubwa, ikishakuwa kubwa wewe ndio utakuja kuona market yake. Kwa hiyo hapa kwenye kutengeneza brand lazima tu kivyovyote vile utake usitake, lazima tu uumie. Lazima uumie kwa sababu unatafuta nafasi kubwa, unataka uwe sehemu fulani ambayo kila mtu atakuamini, atakuletea mchongo. Kwa hiyo mimi ninachokiona mimi kwa upande wangu, kwa mimi nilichokifocus tutakiona mbele. Kwa saizi huwezi ukanielewa, ila utaniona mbele ambacho kitu ambacho nilichokifocus, nafikiria nini na kitu gani ambacho ninachokiwaza mimi katika akili yangu.
Sawa sawa. Eh bana, ni darasa tosha kabisa kutoka kwa Zest ambaye ni producer, anafanya kazi zake kupitia Moja Moja Empire. Kama wewe ni upcoming producer ambaye unatamani kutoka afu unafikiria maneno ya watu ama unawaza ni kiasi gani utaingiza mtonyo wako kwanza, MG brand kwanza. Tengeneza kitu ambacho unajua watu watakufahamu kupitia mziki wako unaofanya au mziki ambao unautengeneza ili uweze kuwa mkubwa, alafu mafanikio yanakuja, au sio?
Ni maneno ya Zest ambaye niko naye hapa, tunapiga naye story mbili tatu ili tuweze kujua nini maana halisi ya muziki wa Bongo Flava.